Inavyoonekana ni kuwa wanaonufaika na mapungufu yaliyomo katika sheria za sasa hawana haraka ya kufanya maboresho hayo, na wale wanaojiona wanaathirika na mapungufu hayo ndio wanaopaza sauti kutaka kufanya mabadiliko ya katiba na sheria za uchaguzi. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya 29 aya ya 2 linasema, waadilifu wakifanikiwa watu hufurahi, waovu watawalapo watu huugua. Tunaomba watu wetu wasiugue.
Shida kubwa ya amani, lakini tuna shida kubwa sana ya haki. Haki inahitajika sana katika maisha yetu, katika familia zetu, katika taasisi tunazotumikia, katika nchi na haki duniani kote. Sisi kama wachungaji na kutoa sauti ya kinabii kwenye madhabahu, kazi yetu tumeifanya, hatudaiwi. Tumehubiri habari ya haki na tunaomba haki.
Haleluya, mtu wa Mungu, natazama na kujia kwa wakati mwingine tena, kwa wasaa mwingine tena, na kwa mara nyingine tena. Napenda nilete fafanuzi hizi kwa uchache ambazo kidogo ni kana kwamba zinaleta utata kwa baadhi ya watu mbalimbali ambao nimeona kabisa zimeleta utata kuhusiana na ndugu mheshimiwa Tundu Lissu na lile aliloongea likaleta utata katika jamii lakini katika nchi kwa ujumla. Ongea jambo hili, yawezekana ametumwa, lakini ametumwa na nani? Hiyo ni chini ya carpet. Yawezekana ametumwa, lakini pia yawezekana kuna makusudio, kuna nia, kuna mlengo, kuna mtazamo fulani alionao chanya ambao kwa sasa ni kama kana kwamba vile hauwezi ukaeleweka kiurahisi na kwa wepesi zaidi. Ila kifupi ni kwamba yawezekana ametumwa. Ametumwa na nani? Lakini pia yawezekana pia katika kutumwa akawa ametumwa na akili yake na mtazamo wake chanya na nia yake na mlengo wake chanya. Kiujumla na kipekee ni kwamba ana lengo jema ama ana lengo baya, ni pale mambo yanapokuwa yakivurugana, ni pale mambo ambapo yanakuwa yakienda kombo pasipo kuona ama pasipo kufanikisha nia na lengo na mtazamo alio nao. Kifupi ni kwamba tuashumu, tuchukulie ni kwamba awe rais. Tuashumu ni kwamba awe rais. Ya, anaweza. Anaweza akawa rais, lakini pia ni vigumu kuwa rais. Naongea kidogo maneno ambayo kidogo ni kuntu sana, lakini kwa namna moja ama nyingine unaweza ukanielewa nini ninacho kizungumza ama nini ninacho kiongelea. Ukiangalia katika kibibilia kabisa ni kwamba Mungu alimtumia mtu yoyote kuwakomboa watu wake. Yaani wakati fulani Mungu humtumia yoyote, haijalishi ni kwamba ana madhaifu gani, aweza akamtumia yoyote pasipo kujalisha, pasipo kuangalia, pasipo kutazama ni ana madhaifu gani. Lengo kubwa ni kwamba awaokoe watu wake katika namna fulani moja ama nyingine ambayo wanapata shida na mateso ambayo kidogo Mpaka moyo wa Mungu. Naweza nikasema kwamba kiutu Lissu ni mtu mmoja ambaye hujali utu, hujali ubinadamu. Mambo maneno anayoyaongea ni maneno ambayo ya kiutu na kiubinadamu. Sasa changamoto zetu ni sisi watu waongeaji ongeaji sana. Kwa asilimia kubwa, kwa akina sisi waongeaji ongeaji sana, ni ngumu sana kutekeleza, kuyatenda yale mambo ambayo tunayaongea, lakini ni mafundi wa kuongea. Kiuhalisia anaongea ni mambo ambayo ni ubinadamu na ni ya utu na ni haki za kibinadamu kabisa. Hilo aliloongea kuhusu swala alilojichanganya hapo ni ile tu kabisa, ni ile tu kaongea kuona sasa tafanyaje sasa, kila njia nitakayoongea, kila namna nitakayotumia kuongea ni kama sieleweki, namna zote mpaka inafikia tu kukubali kwamba ya sawa, tunaleta hayo ili yatokee namna fulani fulani ya kitu ambacho sisi ambacho hatukihitaji. Ni haijalishi nani ambaye atapita, atatoka wa chama, atapita wa chama tawala, atapita wa chama pinzani, ila sisi kama wananchi ambacho tunakihitaji ni amani yetu izidi kutawala kama ilivyo hapo kabla. Hatupendi, hatutaki, hatutaraji yajatokee kama yaliyotokea, kama yanayoendelea kutokea nchini Kongo, kama yanayoendelea kutokea katika nchi kadha wa kadha ambazo kila kuchapo, kila kukicha ni amani, hamna, yani ni amani huwa inasikika tu kwenye nchi za wengine ama kwenye nchi za wenzetu. Lakini niunganishe na haka hapa ya kwamba huyu wakisaidiana ama akiwepo na huyu Makonda, Mheshimiwa Paul Makonda, anaweza na ni anaweza kabisa kuongoza, kwa sababu ni mtu ambaye katamani mtazamo wake, ndoto zake, katamani sana apite kwenye nyayo za John Pombe Magufuli. Ni mmoja ya mtu ambaye anapambana sana kupita katika nyayo hizo, hata kama hajafikia hiyo level ama hiyo hatua, ila ni moja ya mtu ambaye anapambana sana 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 kufikia kwenye hiyo level na hatua ambayo walau alifikia Magufuli. Yani Paul Makonda ni mtu ambaye ni kweli hajafika kwenye level ya urais, lakini katika ule uongozi alionao ni mmoja mtu ambaye anajaribu kufuata nyayo za Magufuli ili hali yupo chini, akiwa ingali bado yupo chini kabla bado hajafika juu. Sasa mtu wa namna kama hiyo, wa sura kama hiyo, ni aliye mwaminifu katika jambo dogo, basi pia hata kubwa analiweza. Mtu wa namna kama hiyo tunasema hata akikamata ngazi, akikamata kijiti, akakamata usukani, basi huyo anaweza, kwa sababu alionyesha ingali bado kabla hajafika kwenye kuongoza usukani, kwenye kuendesha usukani. Nirudi pale pale kwamba Lissu anaweza kabisa, anaweza kuendesha usukani.
Neno usukani, anaweza kuendesha usukani ila ni vigumu kuendesha usukani. Anaweza ila ni vigumu, kwa sababu hawa jamaa wamejipanga, hawa jamaa wamejipanga, wamejipanga kisawasawa, wamejipanga kwa namna ambayo hauzanii, ila ndo uhalisia. Ingine ukuta tishia tu unazimwa, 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 lakini kiuhalisia, kiukweli na kihakika